إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutuafikisha kudiriki mwezi huu wa Ramadhan, shahrun mubarak. Kwa hakika ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na siha zetu na afya na amani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lazima Muislam au yapendekezwe kwa Muislam kuupokea mwezi huu wa Ramadhani na furaha, bisurur wal farh, kuwa na furaha kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amemwezesha kuudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kwa nini ndugu zangu Waislamu tusifurahi kwa hilo, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'an katika mwezi huu wa Ramadhani? Yaqulu jalla wa ala: shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ambao kwamba humo umeteremshwa Qur'an. Allah tabaraka wa taala ameteremsha Qur'an kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, hudan linnas, kuwa ni uongofu kwetu sisi, wa bayinati min alhuda walfurqan, ni uongofu na ni hoja za wazi za uongofu na upambanuzi. Kwa nini ndugu zangu Waislamu tusifurahi? Na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala aifunga milango ya moto na aifungua milango ya pepo jalla wa ala kwa rehema zake. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، متفق عليه. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inapokuja Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna, basi milango ya peponi Allah huifungua, wa ghuliqat abwabun nar, na milango ya moto Allah jalla wa ala huifunga, wasufidat ash-shayatin, magwiji katika mashaitani Allah tabaraka wa taala huwafunga. Na ndio maana ukaona kuwa shari imepungua, khairi imeenea. Kwa nini ndugu zangu, sababu tusifurahi kwa hilo? Tufurahi kwa hilo, ayuha nasu ibadallah, kwa sababu Ramadhani ndugu zangu Waislamu ni msimu ambao kwamba Allah ameweka maghfira yake ni makubwa zaidi, awasamehe waja wake. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، متفق عليه. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, atakayefunga hii Ramadhan Imanan, akawa na imani kuwa hii ni amri ya Allah jalla wa ala kwetu sisi, wahtisaban, na akatarajia ujira kwa Allah jalla wa ala, akatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yake ni nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi Allah humsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni fursa adhim, na natakiwa tufurahi kwa hilo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tujumuika pamoja katika misikiti, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la madhumuni kwa kumwabudu Allah tabaraka wa ta'ala. Qiyamul layl ni furaha iliyoje Waislamu leo hii wanakuwa pamoja kwa wingi katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, waswali qiyamul layl. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhan qiyamul layl, salatu tarawih, imanan wa ihtisaba, akawa na iman na akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humsamehe madhambi yake. Ayuha nasu ibadallah, hii ni fursa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Yatakiwa tuwe na furaha kwa hilo, tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya furaha na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, ikiwa sisi tufurahika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kudiriki mwezi huu wa Ramadhan, pia basi tuwafurahishe ndugu zetu Waislamu min ad-du'afa wal masakin wal fuqara, tuwakumbuke hawa. Sisi tufurahi na Allah akatuamrisha hivyo, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema e Muhammad kuambia hao kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala, rehema zake, fabidhalika falyafrahu, kwa hilo basi wafurahiki hao, huwa khairun mimma yajma'un, ni hayo ni bora zaidi kuliko hayo wanayokusanya. Kwa hivyo ikiwa tufurahika kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametuwezesha kupata mwezi wa Ramadhan, mwezi uliojawa na baraka ndani yake na fahat, basi pia tusiwasahau ndugu zetu dhuafa, masakin walfuqara, tuwafurahishe katika mwezi huu wa Ramadhan, tufurahiki na wao pamoja, kwa sababu hali zao sio nzuri, tuwalishe. Na ukifanya hivyo basi utaingia katika aya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutuelekeza kuwa fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo mema, katika mambo ya khairat. Kuwalisha masakin na dhuafa walfuqara ni katika mambo mema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Na amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wema akasema kuwa wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawalisha vyakula. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, na hali ya kuwa chakula hichi wao wanakipenda wao wenyewe, lakini wanawalisha masakin. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawalisha maskini, wanawalisha mayatima, wanawalisha wafungwa. Kisha wanasema baada ya hapo, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tawalisha nyinyi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, hatuhitaji malipo kwenu nyinyi wala shukurani. Lengo lao kubwa ni radhi za Allah tabaraka wa taala, la li ajli nnas, si kwa ajili ya watu wa wasifu, si kwa ajili waonekaniwe. La wallah, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tuiogopea kwa Mola wetu mlezi siku hiyo ambayo kwamba itakuwa na tabu na mashaka ndani yake, yaumul qiyama. Malipo yao Allah subhanahu wa ta'ala asema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Basi Allah tabaraka wa taala atawalinda na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, atawakutanisha watu hao kwa neema na furaha siku hiyo ya kiyama. Malipo yao ni hayo. Ndugu zangu Waislamu, kuwalisha fuqara na masakin ni jambo ambalo kwamba lapendekezwa kwa kila mmoja kwa kila wakati, lakini wakati huu wa Ramadhani ni bora zaidi, ni bora zaidi. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia hata kuwalisha jamaa zako wa nyumbani, wake zako, watoto wao, ukawalisha na ukakusudia kheri kwa hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala kuandikia kuwa ni sadaqa. An Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أنفق المسلم نفقة على أهله وهو يحتسبها كانت له صدقة، متفق عليه. Muislamu akitoa, akiwalisha jamaa zake nyumbani kwake, akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah muandikie kuwa ni sadaqa hiyo. Anfiq ya ibn adam unfiq alaik. Allah toa dhamana kwetu sisi, toa wewe mwanadamu na yeye Allah atakupatia. Wewe una hofu gani kuwa Allah tabaraka wa taala khaliqus samawati wal ard akwambia kuwa wewe toa, mimi nitakupatia? Una hofu gani juu ya hilo? Ayuha nasu ibadallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu zaidi kwa watu, lakini mwezi huu wa Ramadhani alikuwa ni mkarimu zaidi. Ule ukarimu wake ulikuwa unazidi katika mwezi wa Ramadhani. Na haya azungumza as-sahabi al-jalil Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu kwa watu, na ukarimu wake ulikuwa unazidi katika mwezi wa Ramadhani. Alikuwa ni mkarimu zaidi. Kun kariman latifan layyina, hebu kuwa mkarimu ndugu yangu Muislamu, kuwa mpole, kuwa mlaini kwa ndugu zako masakin na fuqara wasiojiweza. Fallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah tabaraka wa taala yupo kumsaidia mja wake maadamu yule mja yupo katika hali ya kumsaidia mwenzake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia katika mambo yako, atakupatia msaada Allah tabaraka wa taala maadamu wewe wamsaidia ndugu yako Muislamu. Na usaidizi wa Allah tabaraka wa taala umekamilika zaidi ya usaidizi wa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Ramadhani tukithirishe kuwalisha masakini, kuwasaidia wasiojiweza, kuwalisha, kuwaalika katika majumba yetu, kufurahi na wao, wawe katika hali nzuri. Na hii ilikuwa ni hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mkarimu alayhi salatu wasalam. Wewe usihofu ahadi ya sheitan, usisikilize ahadi ya sheitan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Ash-shaytan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaytani anakutieni hofu ya ufukara, ukitoa itakuwaje? Ni shaytani huyo anakuamrisheni machafu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atoa ahadi kwetu sisi Waislamu, maadamu tutatoa kwa ajili yake yeye, maghfira, msamaha kwake yeye tutaupata, na fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutazipata. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa baraka. Tuoneane huruma, tuweni wapole kwa wenzetu, tuweni walaini kwa wenzetu, tuweni wakarimu na Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka fadhila zake ni kubwa kwetu sisi. Ayuha nasu ibadallah, kadhalika al-iktharu min tilawati al-Quran, tukithirishe kuisoma hii Qur'an kwa wingi, lailan wa nahara, usiku na mchana, kwa sababu Jibril alayhi salam alikuwa akishuka katika mwezi huu wa Ramadhan na kumfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Qur'anul Karim. Fadhila za kuisoma Qur'an ni kubwa mno, na kila mmoja katika sisi anazifahamu fadhila hizo na thawabu hizo. Tukithirishe kuisoma hii Qur'an, lakini pia nawahusia ndugu zangu Waislamu kuhifadhi muda wetu katika mwezi huu wa Ramadhan.
Tusiupoteze nyakati zetu katika mambo ya allahu wallaib, mambo ya upuzi na mchezo, tukaumaliza wakati wetu katika mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, hamna manufaa katika mambo yetu kidunia wala kesho akhira. Jambo hili halimfai Muislamu mwenye kujielewa kulifanya katika mwezi huu wa Ramadhani. Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yaqul: law qila li ahli al-qubur tamannaw latamannaw yawman min Ramadan. Sikiliza maneno haya mwanachuoni rahimahullahu ta'ala, asema lao watu waliokuwa katika makaburi wataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tamannau, tamanini, mwataka nini nyinyi? La tamannau yawman min Ramadan, laisa ash-shahr, yawman min Ramadan, wangetamani siku moja katika mwezi wa Ramadhan. Sisi leo hii Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu kuona mwezi huu wa Ramadhan tukiwa na siha na afya, kisha baadhi yetu tupoteza muda wetu katika mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili halimfai kwa Muislamu ambaye kwamba anajielewa kisawasawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.